Kupitia ile lugha ya ishara ni Gideon Maina. Otieno Lewis Omondi kutoka shule ya msingi ya St Peters Mumias pamoja na Kwaro Makokha Robinson katika shule ya Christ the King Academy ndio wanafunzi bora wa mtihani wa KCPE mwaka huu ambao walijizolea alama 431 kila mmoja wao. Shangwe, vifijo na nderemo zilirindima katika maeneo mbalimbali humu nchini. Walimu katika kaunti ya Nakuru, shule ya msingi ya Moi Kabarak ikiendelea kurindima baada ya mwanafunzi bora kujizolea alama 425. Mwanahabari Willy Lusige na mseto wa matokeo ya wanafunzi bora hapa nchini.
Dira zote nne za taifa, shangwe na vifijo vikirindima baada ya matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka 2022 kutolewa rasmi. Katika shule ya St Peters Mumias, furaha furifuri ikitawala baada ya Otieno Lewis Omondi kuibuka mwanafunzi bora zaidi katika mtihani huo wa kitaifa baada ya kujizolea alama 431. Hali ikiwa sawia katika shule ya Christ the King Academy Bungoma baada ya Kwaro Makokha Robinson kujizolea alama 431 na kuwa mwanafunzi bora kitaifa sawia na Owino. Eneo la Nyanza, Nimrod Ochieng, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Golden Elites katika jiji la Kisumu, ndiye mwanafunzi bora wa tatu katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 uliotangazwa mapema hii leo.
I'll keep on thanking God, and I urge my other friends to do the same.
Katika eneo la Bonde la Ufa katika kaunti ya Nakuru, shule ya msingi ya Moi Kabarak inaendelea kujivunia matokeo bora yaliyoshuhudia mwanafunzi Jeser Toigat akijizolea alama 425 katika mtihani huo.
I feel overjoyed. I can't believe it. I can't comprehend it. I'm just full of gratitude and thanksgiving.
Grateful to this young girl here, Jesere, for being the champion among 254 candidates. She did her best.
Sawia na hali ilivyokuwa katika shule ya msingi ya umma ya Hill School mjini Eldoret na ile ya binafsi ya Gethsemane katika eneo la Marura, kaunti ya Uasin Gishu, ni miongoni mwa shule zilizofanya vyema katika mtihani uliokamilika wa KCPE mwaka 2022.
Mpata 420. Namshukuru Mungu kwa kuwa amenisaidia.
Katika kaunti ya Nairobi, shangwe na nderemo zikirindima shule mbalimbali zilizofanya vizuri.
Yeah, I was expecting something like 400 flat, but I'm grateful.
Catherine Wangechi wa shule ya msingi ya Accurate Komarock akijizolea alama 425.
To thank God Almighty for everything, my teachers for all their support, and also my parents.
Hivi mwaka uliopita pia tulizidisha. Nashukuru mwaka huu pia ametuonekania kutoka 422 sasa hivi tuna 425.
Nyanumba Sam Estim wa shule ya New Light akijizolea alama 419 sawia na hali ilivyokuwa katika shule ya Infield, wazazi, walimu pamoja na wanafunzi wakisherehekea matokeo mazuri.
I got 419 marks. I'm really happy. I'd like to thank my teachers.
We are really happy because of good performance. Our top boy got 419. In fact, there are two children at 419, and we are really happy because that's a good mark.
Enable children to accomplish their goals individually, and we always challenge them to achieve what they want to achieve. And today we are celebrating the milestones that these children themselves set for themselves. And we are praying that even as they move forward and go to high school, what they have learned at Infill, they're going to apply.
Sherehe zikishuhudiwa katika shule ya msingi na sekondari ya Josna huko Ruai, Nairobi, baada ya wanafunzi 35 kupata zaidi ya alama 400. Mwanafunzi bora Kang'ara Brandon Mudhi alipata alama 421 akifuatwa na Kamau Julia Kamau aliyepata alama 415. Katika kaunti ya Mombasa, Douglas Kioko kutoka shule ya msingi ya Nyali akiwa miongoni mwa wanafunzi bora nchini baada ya kujizolea alama 422. Shule nyingine zilizofanya vizuri Pwani ikiwemo Paramount Education Center, Sheikh Zayed na Light Academy.
I was taught the moral values of hard work, patience, and the attitude of never giving up. And also, God helped me with this gift and blessed me to get these marks.
Katika eneo la kati, Larry Mburu Gikonyo wa Good Shepherd Academy akijizolea alama 425 na kuongoza katika kaunti hiyo ya Nyeri. Willis KTN News,